Anayejua anaenda mbinguni, dhamiri yake inamshuhudia kwamba anaenda mbinguni.
Ametenda, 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 Yesu ametenda, Yesu ametenda, ametenda Baba, ametenda Yesu, ametenda, ametenda Baba, ametenda, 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 Yesu ametenda. Wote imba moyo.
Anayejua maisha yako ni dhamiri yako ya ndani, hiyo ndio inayojua maisha yako, maana unajua kabisa kwamba hapa hata nikifa siendi mbinguni. Anayejua anaenda mbinguni, dhamiri yake inamshuhudia kwamba anaenda mbinguni. Halo, sina mashaka hata Yesu akija sasa hivi naenda mbinguni. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Maana sikuokoka ili niwe mchungaji, sikuokoka ili niwe askofu, sikuokoka ili niwe nabii, nimeokoka ili niende mbinguni. Haleluya! Ndio maana Paulo anasema mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa za Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa nyinyi mnaiweka mbali siku ya Bwana, hamna maandalizi ya maisha yenu. Ndio maana umeacha mke wako mzuri unaenda kutembea nje. Ndio maana umeacha mme wako mzuri unaenda kutembea nje. Maana yake ni kwamba umeiweka mbali siku ya Bwana. Wewe unayenisikia huko nyumbani, wewe unayenisikia hapa uwanjani, unafahamu kabisa ya kwamba dhamiri yako inakushuhudia kwamba mtoto namba fulani sio wa baba huyo. Nashuka kimya kimya. Halo, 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 sema amina. Dhamiri yako inashuhudia kwamba huyu mtoto sio wa baba fulani. Umembambikia baba wa watu mtoto.
Hapo hapo.
Lakini kuna siku ambayo inakuja, mambo yako yatawekwa bayana, peupe peupe kabisa. Maana siku ile patawekwa skrini kubwa sana na utaonyeshwa yale yote uliokuwa unayafanya siku fulani, tarehe fulani. Inajulikana kabisa kwamba namba fulani ya mtoto fulani si ya baba huyu, lakini umenyamaza kimya, hakuna anayejua, ila dhamiri yako inakushuhudia. Kimbilia kwa Yesu. Unajua kabisa una mtoto na umemficha mmeo kwamba nina mtoto kule Moshi, nina mtoto kule Mwanza, umeficha. Halo, halo, na unafurahi. Pigie yule baba makofi ya vigelegele. Haleluya. Wangapi wanasema mchungaji endelea kuhubiri? Halo, halo, hebu punga namna hii kama tuko pamoja, alafu msimame umshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sie unaaga mkeo, umepata contract mahali fulani, kumbe hauendi, unaenda kwa mchepuko. Hakuna anayejua, ila ni wewe, dhamiri yako ya ndani inakushuhudia. Haleluya! Umemnyima mke wako chakula kizuri, unakula vyakula vizuri na makahaba. Mke wako anashindia matembele, anashindia mihogo, anashindia maharage kila siku, maharage, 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 maharage. Lakini ukienda baa unakula na makahaba, chipsi, kuku. Wewe, iko siku moja ya ajabu umemtenda vibaya. Maandiko yanasema, unapenda niseme hapo? Haleluya! Enyi waume, wapendeni wake zenu. Haleluya! Mpende mke wako. Nasema hivi, enyi wanaume, pendeni wake zenu. Haleluya! Mungu amekupa zawadi ya mke, mke mzuri. Mtoto wa watu umemchukua, amependeza, mweupe kama papai. Leo rangi yake hata haijulikani, lakini yote inatokana na maisha unayomtesa. Ukioa mke, hakikisha kwamba anakuwa na mabadiliko. Alivyotoka kwao amefika kwako, lazima apendeze. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Lakini leo kimke kibinti cha watu, mama watu amechoka, wa kumchokesha ni wewe, alafu baadaye unamwacha. Maandiko yanasema mimi ni Bwana nachukia kuachana. Sikia nikwambie, ukimwacha mke wako ambaye sasa tumeachana tu kwa sababu hatujafunga ndoa, umemzalisha watoto 7, 8, alafu unamtelekeza, umemtenda mambo mabaya, na hiyo dhambi utakaosamehewe milele na milele. Watu wa Mererani, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Halo, halo. Unajua hii ni hatari. Hawajaguswa. Angeguswa mtu hapa ungeshangaa hata anakuja na kalfu anachomeka kwenye koti, lakini haijawagusa hii. Na kesho naondoka. Naondoka kesho. Nimehubiri sote hata sijapata hata karali na Waislamu wanasema hata sijapata stafustai. Amen. Umemchosha alafu unasema simtaki. Wewe acha mara moja. Si ulimpenda mwenyewe? Si ulimchagua mwenyewe? Kaa naye. Anayempenda mke wake anawahi kurudi nyumbani, na akirudi nyumbani amebeba zawadi. Sema amina. Na anajaa, anafahamu kabisa kwamba switi wake anapenda kitu gani, hani wake anapenda kitu gani. Kwa hiyo akiwa amebeba kile kitu anampea, anajua kwamba napendwa. Umechelewa kurudi nyumbani, bado mkononi hujabeba kitu, bado tena unaanza kumshambulia mtoto wa watu na maneno mabaya. Wewe acha, unampa stress za kuchelewa, awaze kwamba ulikuwa wapi, maana hata simu yako ilikuwa haipatikani. Halo, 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 alafu unaitaka siku ya Bwana. Acha mara moja, acha mara moja. Ewe baba, mpende mke wako, na wewe mama, mtii mume wako. Shida kubwa ya wanawake tuliokuwa nao sasa, niseme nisiseme, hawana utii kwa waume zao. Mimi ni mchungaji, nachunga kanisa, nawaambiaga pale, mimi nilikuwa Muislamu, saa nyingine na itikadi kali, itikadi kali. Uliza kijana wangu pale na watoto wangu wanajuaga, sinaga mchezo, na nimeingia na itikadi hiyo hiyo ndani ya Yesu Kristo, na inanisaidia msimamo mkali. Amen. Huwezi wewe mwanamke kuja unanisalimia mimi kwa kupiga magoti, wakati mme wako akija wewe hata kumpokea kumvua koti hapana. Tena anakuuliza mama fulani, maji ya kuoga au chakula, unakuta hasa saa nyingine anachati sasa. Si hicho hapo.
Unakula huli.
Si hicho hapo mezani hujakiona.
Tena akuonyeshi na mikono, anakuonyesha kwa miguu.
Unakosa kumtii mume wako.
Unakula huli.
Unakuja unamheshimu mchungaji. Huo ni unafiki mkubwa. Baba yangu wa kiroho, baba, unajua baba. Kamwambie mumeo baba, ndio uje kwa mchungaji wako. Mmeo amesafiri, unajua kabisa kwamba amesafiri na una mpango mzuri huko nyumbani, hata umwanda na mnafuga kuku pale nyumbani na unazijua, unaacha kumchinjia mmeo kuku ukamwandalia chakula kizuri. Baba yako akiroho akija kukusalimia ndio unamchinjia kuku. Ushindwe katika jina la Yesu. Alafu ukifika pale kanisani wewe ndio wa kwanza kunena kwa lugha. Unamnenea nani hiyo lugha? Hiyo lugha sio, hiyo lugha sio, hiyo lugha sio. Kanene hiyo lugha kwa mume wako. Uende mbinguni.
Hawezi.
Halo? Halo?
Hey!
Watiini waume zenu, mtii mume wako, mheshimu. Baba umerudi, anavua koti, anavua koti, unamvua, unalipokea lile koti kama baba, alafu unamvua viatu, alafu una baba, unaoga maji ya moto ama ya baridi. Baba, chakula hichi hapa mezani. Oh, hebu akila unamtazama, unamwangalia anavyokula. Oh, na mara nyingine kwa wanawake wengine wanaojua kwamba mume wake anakuja muda fulani, hawakuli kwanza mpaka mume wake aje ili wakule naye. Haleluya! Lakini wewe kwa tabia yako mbaya unafukia, unakula, unashiba paa. Mume wako akija umelala, amekuta saa nyingine hata kuuliza chumvi iko wapi haoni. Oh, mara nyingine ndoa yako inakuwa na shida kwa sababu mambo yote umempa usijali amtendee mume wako. Oh, atamfulia mume wako, atampikia mume wako, atamtengea chakula mume wako. Utashangaa unaachwa, usijali anachukuliwa. Oh, wajinga ndio wanaoliwa.
Hey!
Yes.
Wanauza ndoa kwa mausigeli.
Waambie ukweli.
Halo, niendelee siendelee?
Endelea.
Yesu anarudi. Acha tabia hiyo, acha.
Asirudi.
Acha akae kwanza huko.
Hata kama ni mzee wa kanisa, ni mwimbaji, ni mwenyekiti sijui wa chama cha wanawake, sawa, oh, sawa na vyeo vyako vyote Mungu amekupa, lakini unaporudi nyumbani hakikisha kwamba unamtii mumeo.
Amen.
Maandiko yanasema, tazama Bwana anafanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume.
Amen.
Umeshindwa kuwa mlinzi katika ndoa yako, na ndio maana ndoa yako imeharibika. Umeporomoshwa, umeshushwa, na mara nyingine umedanganywa kwenda kwa waganga wa kienyeji, ukadanganywa, ukarubuniwa ili kwamba mume wako sijui akupende. Sikiliza, sikiliza, kitakachosababisha mume wako akupende ni kumtii tu, kama Sara alivyomtii mume wake akamwita Bwana. Ole wako unaitamani siku ya Bwana. Haya hujayatengeneza, unasema Yesu na uje, Yesu njoo, Yesu njoo. Tengeneza kwanza, tengeneza kwanza. Ridhika na yule mke Mungu amekupa, ridhika na yule mume ambaye Mungu amekupa. Maana mke ni mmoja na mume ni mmoja tu. Acha kuchepuka hovyo. Utakufa na magonjwa, utawaacha watoto wako yatima, wataanza kuwa ombaomba mtaani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ole wako unaitamani siku ya Bwana. Umejificha kwenye kivuli cha dini, umejificha kwenye kivuli fulani, ukafikiri kwamba matendo yangu hayaonekani, lakini kumbe yuko mmoja anayeona matendo yako, na kitabu chako kinaandikwa na matendo yako yanaandikwa, na kuna siku yatawekwa bayana pale, fulani bini fulani njoo. Sasa hapo ndipo utakaposhangaa usiyemtaka amekuja. Yaani usiyemtaka kaja. Yule uliyesema kwamba maisha yake mabaya, yule uliyesema kwamba maisha yake ni machafu, kumbe maskini ya Mungu ameokoka, unamkuta anaingia kwenye ile mbingu, alafu wewe unaachwa. Unafarijiwa tu, unafarijiwa na viongozi wako, unafarijiwa na viongozi wako, wanakufariji, wanakufariji, wanakutamkia maneno ya baraka. Amani ya Bwana iwe nanyi. Unapewa pale mikate, unapewa pale na mihogo, unakula, unakula, unasema unaenda mbinguni. No! Hakuna kwenda mbinguni pasipo kuokoka, na kuokoka ni kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha. Ndio maana Yesu akasema hivi, waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Yaani wale ambao watatii maagizo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako unaenda uendi? Mwambie umsafiri au msindikizaji?
Utasafiri tu.
Halo. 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 Hebu mshike mwenzako mkono mwambie unaenda uendi? Unasafiri au usafiri? Anasemaje? Anaenda. Mwambie una uhakika. Mwambie una uhakika. Siku ya ajabu. Haleluya. Siku ile ni siku ya ajabu sana. Siku ile inaitwa siku ya ajabu sana. Ni siku ambayo Mungu mwenyewe alisema katika maandiko yake matakatifu kwamba ni siku ambayo atawafuta wateule wake machozi. Maana kuna siku ambayo Bwana mwenyewe atatufuta machozi. Maana kuna siku moja mtu mmoja niliwahi kumhubiri, hata mimi wakati nahubiriwa Iliwahi kumwambia mtu, siwezi kuingia kwenye hiyo dini ya watu wanaolialia, watu ambao ni punguani, watu ambao wanalialia. Oh, lakini neno la Mungu linakuja linasema, oh, heri nyie mnaolia sasa, maana mtafutwa machozi. Kuna siku moja ambayo mtu wa Mungu atafutwa machozi. Kuna siku ambayo mteule wa Bwana atafutwa machozi. Amen. Unayopitia sasa, dhiki unayopitia sasa, machozi unayopitia sasa, kaza mwendo mtu wa Mungu, songa mbele uliokoka. Acha waseme wanavyosema, acha watamke wanavyotamka. Oh, mtazame Yesu alianzisha kazi moyoni mwako. Oh, mwangalie Jehova alianzisha safari, maana alisema kila kazi njema aliyoianzisha ataikamilisha. Ole wako unayecheka sasa, maana kuna siku utalia na kilio chako kitakuwa kilio cha kusaga meno. Hakuna atakaye kufuta machozi. Bwana mmoja akaniambia, wewe awazi wewe, maana nilimpiga mawe. Akaniambia, wewe awazi wewe, kuna siku utaokoka, utamhubiri Yesu kwa machozi. Nikamwambia, hizo ni ndoto za Alnata. Yametimia hajatimia? Ninahubiri Yesu kwa machozi, lakini naamini kwamba kuna siku nitafutwa machozi. Siku ile ataniambia, atakuambia Ndadage, my friend, karibu mwanangu, ingia rahani mwangu. Haleluya! Atakufuta machozi, tabu yako itaisha, dhiki yako itaisha, yale uliyoyatenda yatakumbukwa. Utaacha kizazi ambacho kinaelekea mbinguni. Fedha ulizozitoa, maisha uliyoyatoa, utafutwa machozi rafiki, utafutwa machozi. Kuna siku moja utafutwa machozi my friend, utafutwa machozi, utafutwa machozi. Usitake kufutwa machozi na wanadamu. Wanadamu watakapokufuta machozi, watakufuta na vitambaa vyenye pilipili. Utaendelea kuwashwa, utaendelea kuwashwa, utaendelea kuwashwa, utaendelea. Subiri ufutwe machozi na Jehova. Wewe unasubiri faraja ya hawa wanadamu? Hawana faraja hawa. Na wengine tupo nao makanisani watesi, wamewekwa hapo kwa ajili ya kupima imani yako, kukurudisha nyuma tu. Nawe bila kujua kusudi la Mungu alilokuweka, umekosa kuwa na msingi na kusimama na imani. Mpendwa, mbona leo hujaenda kanisani? Ah, sitaweza kwenda kwa sababu mama Kayai amenikwaza. Unakwazika alafu uendi kanisani, alafu unatarajia ufalme wa Mungu. Sema tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Sema tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kufutwa machozi siku ile? Mgeukie mwenzako mwambie tabu yako si bure. Maadamu upendo, tabu yako si bure. Umetoka jiji la Dar es Salaam, jiji la raha, jiji lenye pesa ambalo ungefungua tawi siku moja pale, miezi miwili ungekuwa na washirika zaidi ya 200, lakini umekuja huko, tabu yako si bure, utapokea. Utapokea maadamu tabu yako si bure. Kuna ile siku utakuwa miongoni mwa watu wanaofutwa machozi. Haleluya, utafutwa machozi. Songa mbele mama. Amen.
Amen.
Wanangu wa Mtwambo, mtafutwa machozi next. Mmeacha biashara zenu, mmeacha kazi zenu, mmeacha ndoa zenu, eh? Wengine ndoa zao mbichi mbichi wamezi. Haleluya, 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 haleluya.
Mutafutwa machozi, mutafutwa machozi, mutafutwa machozi na Bwana, maana mtafutwa machozi. Sikia mtu wa Mungu, utafutwa machozi, utafutwa machozi. Kama una imani utafutwa machozi. Simama kwa miguu yako, utafutwa machozi, utafutwa machozi, utafutwa machozi, utafutwa. Si uniguse basi, utafutwa machozi, utafutwa machozi, utafutwa machozi, utafutwa machozi, utafutwa machozi, utafutwa machozi na Bwana, maana tabu yako si bure. Utafutwa machozi, kuna siku ya ajabu. Na nani mwingine? Utafutwa machozi, njoo basi haraka haraka my friend. Yule anakimbia, utafutwa machozi, utafutwa machozi, utafutwa machozi. Haleluya, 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 haleluya. Utafutwa machozi, iko siku ya kufutwa machozi, iko siku ya kufutwa machozi, iko siku ya kufutwa machozi. Ni siku ya ajabu, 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 siku ya ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Tusogee hapa, tusogee, tusogee, tusogee. Sogea, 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 sogea. Sogeeni masela, sogea. Sogea, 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 sogea. Yes. Sogea, sogea, sogea.
Atanifuta machozi akisema pole mwanangu, karibu upumzike. Yatosha walivyokuwa, Yatosha walivyokuwa, yatosha walivyokuwa.
Sikiliza wimbo. Sogea, sogea, sogea.
Karibu upumzike.
Haleluya.
Yatosha walivyokuwa, yatosha walivyokuzima, yatosha walivyokudharau, karibu upumzike. Yatosha walivyokuwa,
Sogea, sogea, sogea. Yes. Funika macho yako, utafutwa machozi. Sikiliza wimbo.
Akinikaribisha kuwa
Kama pasiwe na maongezi ya aina yoyote, kama uombi imba, kama uache omba, no discussion. Nikikuona unaendelea na mjadala, nashuka hapa na kuondoa. Sikiliza wimbo. Endelea kuimba ibada. Endelea kuimba uimbaji.
Naomba unisikilize kidogo, naomba unisikilize ukiwa rohoni, lakini listen to me, naomba unisikilize sasa. Funika macho yako ukiwa umeinua mkono wako juu. Naruhusu tu mtu kuomba, siruhusu discussion ya aina yoyote. Yesu peke yake ndiye anayeweza kukufuta machozi. Yeye ni Mungu wa huruma. Anawaambia wana wa Israeli, yatosha mlivyozunguka Seiri. Mama, imetosha. Elekea upande wa mashariki uende Kanaani yako iliyojawa maziwa na asali. Maikere ya mashanda rabokori ya Mosaya. Wakati tunaendelea kuomba, kama ulichukua bahasha usije ukaondoka nayo, uikabidhi kwa mchungaji Upendo. Jamani, kuna binti mmoja hapa amekata tamaa katika maisha yake na anafikiri kuingia katika vitendo ambavyo si sahihi, lakini yuko Mungu ambaye anakuhurumia jioni ya leo. Sogeze huyo baba hapa, iko nguvu ya ajabu siku ya leo. Usifanye haraka kuondoka katika uwepo wa Mungu. Ukiona mtu anabubujika namna hiyo, fahamu kwamba Mungu kuna kitu amekwenda kukifanya kwake. Waimbaji wangu, naomba tuimbe ule wimbo tena, yatosha, kwa Roho Mtakatifu. Kuna nguvu inapita hapa kwa watu wote hawa hapa. Ni nani anayeweza kukutoa hapo isipo? Unajua shida moja ya wewe uliyekuja hapa, una kazi ya kumshangaa mwenzako wakati wewe mwenyewe unahitaji kusaidiwa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuimbe huo wimbo.
Tabu zangu
Ngoja nishuke nimwekee mkono ule baba pale.
Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike.
Imba simamisha.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu pumzike. Kazi zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Yatosha ulivyotukanwa, yatosha ulivyoumizwa, yatosha ulivyoonewa, karibu upumzike. Yatosha, yatosha ulivyoonewa, yatosha ulivyosengenywa, yatosha ulivyoumizwa, karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu nipumzike. Yatosha ulivyoonewa, yatosha ulivyoumizwa, yatosha ulivyotukanwa, karibu upumzike. Yatosha, yatosha ulivyoonewa, yatosha ulivyoumizwa, yatosha ulivyotukanwa, karibu upumzike. Yesu atanikaribisha, atasema pole mwanangu.
Pray, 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 oh, mama, mama, mama.
Calvary Prayer Church. Ukitaka kujua, ingia YouTube yako, andika Upendo Gospel Reaching, gonga like, subscribe, utaona habari zetu kila siku zinakuja. Yesu anaokoa, utaona matendo makuu. Mikutano yote tuliyohubiri tumeweka kule YouTube. Tafadhali kipindi hiki usinitafute Instagram wala Facebook, hautaweza kuona sana, ninadili na YouTube zaidi. Beni Mtakatifu, respect, ninatambua mchango wako, lakini James kutoka pale Dar es Salaam, Mlandizi, respect baba. Lakini Joel Zakaria, respect baba. Na ndugu zangu walionisapoti pale Tabata Barakuda, ofisi ya Madamu Upendo, nataka niwaambie nimefungua ofisi nyingine Mererani, lakini ninaenda kufungua ofisi nyingine kwa Poa. Lakini ninataka baada ya mkutano huu tunavuka tunaenda kule Kenya. Hii ni huduma ambayo iko live mtandaoni, bila kusahau kanisa letu la Calvary Prayer Church. Elekeza macho kanisa la Calvary Prayer Church, nikiwa kama mchungaji kiongozi pale, unaweza ukasema madam ni mwinjilisti tu na ni mwalimu tu, lakini no, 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 no. Mimi ni mchungaji pia na kondoo na Ezekiel, njoo uambie watu kwa kuwa wewe ni mshirika wangu. Oh, huyo ni Ezekiel, ni mshirika wa kanisa la Calvary Prayer Church. Wewe unanitazama kupitia mtandao wa kijamii, inua mkono wako nikuombee kwa imani. Simama hapo ulipo, funika macho yako nikuombee kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea ndugu zangu wa Kenya na Uganda, ninaombea ndugu zangu Malawi, ninaombea ndugu zangu wa Kongo, ninaombea ndugu zangu Mozambiki, lakini ninaombea ndugu zangu Israeli. Shalom Israeli, shalom Israeli, shalom Tanzania, lakini shalom Mererani. Mungu awabariki. Kwaya ya Mtwambo wamekuja kunitia moyo. Kwaya ya Mtwambo, geuza wote kwa pamoja, sema haleluya, haleluya. Hilo ni jeshi kubwa kutoka Mtwambo, lakini nataka nimtambue Joshua Mfungi kutoka pale Kileo. Joshua, inua mkono wako juu, amekuwa ni wa baraka sana kwenye mkutano huu na timu nzima kule wanapiga vyombo, bila kusahau waimbaji wetu. Yuko Esther aliimba mahali hapa na kesho ataendelea kuimba. Mungu awabariki wote. Funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji anayenitazama kwa njia ya mitandao, kwa njia ya media, ambaye ananiangalia sasa. Bwana Yesu, ninakuomba ukamponye kwa sababu wewe ni Mungu uponyaye. Kwa jina la Yesu Kristo, nimetiwa nguvu na kampuni au miliki wa Jengeka Kifikra, Deogratias, miliki wa Jengeka Kifikra. Gonga like, subscribe ili uone habari zetu. Mungu awabariki.